Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kuwapongeza wenyeviti wa kamati zote, kwa kweli mmetuwakilisha vizuri. Nipende kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba sasa iko haja ya kuongeza mafao au marupurupu kwa walimu. Alilizungumza hilo juzi tu kwenye mkutano, walimu wameshaanza kuandaa maua yake. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, ameona kwamba kweli walimu ni watumishi ambao wanatakiwa wapate mishahara ya juu kuliko watumishi wote katika nchi. Sasa baada ya kusema hiyo, ni waombe wale wanaohusika waanze kuchakata, kufikiria, kwa sababu rais amesema. Sasa wao waanze kufikiria ni namna gani utumishi, waziri wa fedha, ni namna gani wataongeza, ili rais atakapowaita muwe na majibu, msianze tena kurudi nyuma. Baada ya kusema hilo, nirudi kwa pongezi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni juzi tu kuna watoto walitekwa wakapatikana, wale wanafunzi wadogo wakapatikana. Nimpongeze sana kamanda wa polisi wa Mwanza kwa kufanya kazi ile ya kishujaa kuwaokoa wale watoto. Ingawa kuna watu wengine wameanza kubeza eti kwa nini waliwaua wale majambazi wangewapiga mguuni. Hivi wale majambazi wangerudi ndani mara moja na kufyeka wale watoto, hao polisi tungewafukuza kazi. Kwa hiyo tuwapongeze, lakini tusibeze, tusilete mambo ya siasa. Wale watoto wameokolewa na wazazi wao wamefurahi. Na nimwombe sana huyo kamanda wa mkoa wa Mwanza aungane na makamanda wengine wakatoe watoto wote, vijana wote waliotekwa ili wawapeleke kwa wazazi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwa hili sasa la kwetu la VETA. Kuna VETA 64 mpya. Mimi ni muombe sana waziri wa fedha, hizi VETA zinatakiwa mpaka sasa ziwe zimekwisha kumalizika, lakini vinavyoongea hizo VETA zinasuasua, na tulishawaambia wananchi huko na watoto wamejiandaa waende VETA, lakini bado hazijafikia kabisa kumalizika. Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. VETA 64 hizi zinatakiwa ziishe. Sasa mimi naongea hapa jambo la msingi, Mheshimiwa Mwigulu, naona hapo una sijui vipi. Naomba unisikilize. Wizara ya Fedha, Wizara ya Elimu, hakikisheni hizi VETA zinakwisha. Na mimi wakati mwingine nashangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, eti tunasema kuna VETA ya mfano. Kwa hiyo hizi VETA nyingine za namna gani? Tunapojenga VETA sasa hivi zote ziwe VETA bora. Kama ile VETA tulienda kuiona Kagera, VETA ya mfano. Sasa hizi nyingine ni VETA za namna gani? Kwa hiyo tunapofanya hiyo kazi, VETA zote ziwe na uniformity, VETA zote zifanane ili kutoa elimu bora. Baada ya kusema hilo la VETA, naona mmenielewa. Hilo la VETA limeeleweka, zijengwe kwa ubora. Baada ya hapo nije kwenye swala la madeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna viongozi wa vyuo vikuu, wengine wamestaafu, wengine bado wako kazini. Fedha zao zote zimekaguliwa, lakini bado hawajalipwa mpaka leo. Mpaka nashangaa, jamani, kuna tatizo gani? Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, hebu nenda pale utumishi, mkutane na Katibu Mkuu utumishi, mkutane na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Siwafundishi kazi, lakini naomba hebu mkutane, mmalize madeni haya ya hawa viongozi wa vyuo vikuu. Kama nilisema wakati fulani, hawa viongozi wa vyuo vikuu hawana kelele na hawajui hata kulalamika, lakini tusichukue hicho ndio kigezo, hebu tuwape staili zao. Mwisho nije kwa TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watumishi walifanya kazi kipindi cha rais wa awamu ya 4. Walivyomaliza kufanya hiyo kazi, walikuwa na kitu kinaitwa HS handshake. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alisaini. Hao ni wakuu wa wilaya wale. Sasa mpaka leo wale wakuu wa wilaya bado wanangojea zile fedha zao ambazo waliahidiwa au zilishasainiwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4. Hivi ni tabu gani inayofanya wasilipwe? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hili nalo ni lako.
Nilikuambia siku moja hapo vizuri kwa upole upole, lakini leo nalisema kwa sauti. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, mpaka wakajipa majina wale watumishi wanajiita nyamakazi. Wanafanya kazi wakuu wa wilaya. Hebu ile handshake yao muwape, kwa sababu rais alishaipitisha. Na Mheshimiwa Rais Samia analijua hilo, wala yeye hana shida. Nyinyi hapo kwa nini katikati hapa mna mbwela mbwela? Mimi naomba muwasaidie hao wakuu wa wilaya, muwasaidie ili waweze kutulia, na sasa wako kule waweze hata kufanya shughuli nyingine. Unajua ukishamaliza nyinyi mnakaa hapa, mkitoka hapa kama una shughuli nyingine ya kufanya, lakini ukapewa ule mzigo wako kidogo, unaweza ukafanya kitu. Lakini saa hizi wako kule nje, maskini wa Mungu, wengine wala hata hawajui wafanye nini. Hebu waziri wa TAMISEMI, waziri wa utumishi, waziri wa fedha, hakikisheni sasa hili swala la handshake ya wakuu wa wilaya linafika mwisho. Baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru mwenyekiti, asante kwa kunipa muda.
Asante sana.